Habari wapendwa, natumaini wazima wa afya. Kwenye kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia aina mbalimbali za apron. Hapa chini nitawekeni linki ambapo mtakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona aina hizi za apron. Tutakwenda kuanza na aina ya kwanza ya apron.
Aina yetu ya kwanza ya apron ni waist apron, ambapo maana ya waist tunajua ni kiuno. Kwa hiyo aina hii inafunika sehemu za chini za mwili kwa kuanzia kiunoni kushuka chini, na inakuwa ni fupi. Kwa hiyo haifuniki sehemu za juu za mwili. Na kazi yake kwanza, kama tulivyosema, inafunika sehemu za chini, lakini pia inasaidia mtu kubeba labda kalamu, daftari kwa ajili ya wageni au kitu chochote unaweza ukaweka hapo na ukaendelea na huduma. Hapo chini kuna linki nimewekea aina mbili za waist apron, ambayo hii ya kwanza na hii ya pili ni aina moja. Zenyewe zote zinakuwa ni fupi, zinafunika sehemu ya chini ya mwili. Kwa hiyo hii ambayo niko naivaa hapa na iliyopita ni aina moja ya apron. Aina yetu ya pili ya apron ni inaitwa bib apron, ambapo aina hii inakuwa kama ambavyo mko mnaiona hapa, inafunika sehemu ya mbele ya mwili kwa juu na chini. Inaweza ikawa ya kufunga shingo kama ambavyo yani imeshashonwa shingo kama ambavyo mko mnaiona hii naijaribishia, na ikawa na mikanda miwili pembeni kwa ajili ya kufunga nyuma, na kama mikanda yako ni mirefu basi unaweza ukaizungusha ukafunga kwa mbele. Lakini pia inaweza ikawa ina mikanda kwa juu, ikawa na mikanda miwili kwa ajili ya kufunga shingoni, na pembeni mikanda miwili kwa ajili ya kufunga kiunoni. Kwa hiyo hata hii ya pili ambayo mko mnaiona hii nyeupe ni aina ya bib apron, ambapo yenyewe inakuwa na mikanda miwili kwa juu na inakuwa na mikanda miwili kwa chini. Kazi ni kama aina ya kwanza ya apron, ambapo inakuwa inafunika mwili kwa ajili ya uchafu, labda uko unafanya kazi, unapika, lakini kazi nyingine kwa sababu inakuwa na mifuko kwa ajili ya kuweka vitu vyako, kama uko unahudumia, labda utaweka daftari, kalamu au kitu chochote kile ambacho utakuwa unakihitaji. Aina ya tatu ya apron ambayo tunakwenda kuiangalia kwa siku ya leo inaitwa four-way apron. Inaitwa four-way apron kwa sababu unaweza ukaivaa mara nne. Kwa mfano hapa ni upande wa kwanza, ambapo ikichafuka tutageuza upande wa pili. Basi unaweza ukaweka mifuko hapa katikati, lakini kwenye kitambaa chetu hiki sijaweka mifuko kwa sababu sitaki kukiharibu. Kwa mfano huu upande wetu wa kwanza umechafuka, kwa tutatoa, tutageuza upande wa pili, tutafunga. Kwa hiyo huu upande wa pili utakuwa ni msafi, ndio maana hii itakuwa ni upande wa pili. Baada ya huu upande wa pili kuchafuka, sasa tutageuza kwa ndani, yaani ule uchafu upande wa kwanza na wa pili tutaugeuzia kwa ndani, kisha tutakuwa na pande mbili tena ambazo zitakuwa ni safi. Upande wa kwanza pia tutakwenda kufunga kama ambavyo tumefunga pande mbili, kwa hiyo huu utakuwa ni upande wa tatu. Na baada ya huu upande wa tatu kuchafuka, tutakwenda kugeuza tena sasa upande mwingine ambao utakuwa ni upande wa nne. Ndio maana ikaitwa four way apron kwa sababu utaivaa kwa pande nne. Na hii ndio aina yetu ya tatu ya apron ambapo inaitwa four way apron. Huu ndo upande wa kwanza, huu wa pili ukifungua kwa ndani, huu wa tatu na huu wa nne, yani kama hivi inavyoonekana. Aina ya nne ya apron ambayo tunakwenda kuiangalia siku ya leo inaitwa bistro apron. Aina hii ya apron haina tofauti kabisa na aina zilizopita ambazo zinaanzia kiunoni kushuka chini. Tofauti yake ni kwamba bistro apron inakuwa ni ndefu mpaka chini, kwa hiyo haiwezi kuwa kama server kwa sababu server inakuwa ni fupi, na four way apron inaweza ikawa fupi pia au inaweza ikawa ndefu, lakini hii bistro apron lazima iwe ndefu mpaka chini. Kwa hiyo pia unaweza ukaweka mifuko, kwa sababu kitambaa hiki nataka nikitumie tena, sijaweka mifuko. Aina ya tano ya apron ambayo tunakwenda kuangalia siku ya leo ni Cobra apron, ambapo aina hii inafunika sehemu ya juu ya mwili, na faida yake itakwenda kukinga nguo ya ndani ya juu isichafuke. Kwa hiyo inakwenda mikanda pembeni kwa ajili ya kufunga, inaweza ikaishia kiunoni ama ukaifanya ndefu mpaka sehemu ya mapajani, ni sawa. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka mifuko hapo katikati ama ukaacha kama nilivyoacha mimi hapa, lakini kazi yake kubwa ni kuficha, kufunika sehemu ya ndani ya nguo isichafuke. Aina hii ya apron pia unaweza ukaivaa kama blouse, kwa ni wewe utakavyopenda utaitengeneza kwa ajili ya apron ama utatengeneza iwe kama blouse, ambapo vipande vya mbele vya mikanda ni vifupi utavifunga kwa nyuma, na vya nyuma ni virefu utavivuta kwa mbele, na baada ya hapo utakuwa na blouse yako nzuri kabisa ambayo unaweza ukavalia sketi ya tight au nguo yoyote ile ya tight. Aina sita ambayo tunakwenda kuiangalia kwa siku ya leo ni disposable apron. Aina hii ya apron ukishatumia, baada ya hapo unatakiwa kuitupa, ndio maana ikaitwa disposable apron. Aina hii sana sana inatengenezwa kwa material ya lailoni ambayo yanazuia kama ni chemicals au maji hayawezi kupita pale. Kwa hiyo ukivaa hii apron itakukinga na chemicals zote au maji maji, kama kwa mfano unaosha vyombo, kwa hiyo maji hayawezi yakapita kwenye lailoni, na baada ya hapo utatakiwa kutupa. Aina nyingine ambayo tunakwenda kuangalia siku ya leo ni pinafore, ambapo kwenye hii ambayo nimeivaa mimi hapa nilishona kama gauni ambayo unaweza ukavaa sehemu yoyote. Kwa hiyo sikushona kwa ajili ya apron, lakini niko naonyesha hapa ili muweze kujua mfano wa pinafore apron unavyokuwa. Kwa mfano ile aina tulojifunza ya tuloiangalia ya bib apron utatengeneza kama hiyo ambayo ni hii hapa niliwaonyesha mwanzo, lakini kwa chini itakuwa na mikanda namna hii ambayo utafunga kwa nyuma kwenye belt yako, na kwa juu patakuwa kama hii gauni ambayo nimeivaa hapa. Kwa hiyo haitafunika kwa nyuma, itaishia tu kwa pembeni na mikanda utafunga. Kiufupi, pinafore apron inaonekana kama hii picha hapa. Aina ya nane ya apron ambayo tunakwenda kuangalia siku ya leo ni tuxedo apron. Aina hii ya tuxedo apron ni sawasawa na bib apron. Tofauti yake ni kwamba tuxedo apron inakuwa na sehemu kwa ajili ya kuweka tai kama ambavyo hii picha inaonekana. Kwa hiyo utashona, lakini utatengeneza sehemu ya shingo itakuwa ni ya V kwa ajili ya tai, necktie. Okay, wapendwa, natumaini mmeenjoy somo la leo. Hapa chini nitawekeni link ya kila aina ya apron. Kama utapendezwa kwenda kujifunza, basi utaklik hiyo link utakwenda kujifunza. Basi kama kuna nyongeza yoyote au swali lolote, usisite kucomment hapo chini. Mimi comment yako nitaipitia. Asanteni.